Ndio jambo ambalo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Trump. Si ilikuwaje, lakini Mungu bana. Mungu mwema sana. Mimi walinitosa miaka 7 iliyopita ile, walinikataa wakaniacha peke yangu. Akasema huu ni msimamo wa Makonda tu, sio katiba ya nchi, sheria za nchi zinakataza. Lakini wakasema ni msimamo wake. Akasema mimi angalau uwe wa kwangu ili Mungu alindie watoto wangu. Lakini Mungu alivyo mwema akamuinua mtu, msumari ulipoingilia pale pale ndipo unapotokea. Sasa hivi wanalia tu, oh, sasa unajua tulikuwa tuna mipango ipi wewe? Yaani wewe mipango ya kumbadilisha mtoto wa mwenzako awe mwanamke kutoka kwa mwanamume. Kweli? Yaani mipango ya kuharibu kizazi. Na wanaoumia zaidi ni nyinyi wakina mama. Yaani unamzaa mtoto wako, unamlea kwa tabu, unamsomesha kwa kuuza ndizi, unauza nyanya, unapanga samaki, wakati mwingine samaki inakaa siku 2 3 haina mteja. Unaamua kuila wewe mwenyewe ikiwa imeshaharibika. Alafu unakuja kuambia mwanao kule aliko anakuletea, mami, I want to introduce my fiancé. Unaangalia jana mbele zake. Yes, hii dunia tulikuwa tunapelekwa vibaya. Mungu amepiga reverse. Kwa mimi naendelea kumwombea Trump. Mungu amlinde rais wa Marekani, amtunze. Wacha vuruge vuruge mpaka tukae sawa. Haijalishi anapatia na aibu, wacha aende hivyo hivyo. Mpaka ifike mahala tibua tibua vumbi litajitenga. Mwisho tutafika mahala pazuri. Kwa hiyo mimi naungana kabisa na serikali yetu, na ndio maana Daktari Samia kila siku anasema jamani, maadili. Maadili yetu jamani, tusiige kila kitu, maadili yetu.